Ninakukaribisha katika mkesha mkubwa tuliopa jina Usiku wa Nguvu ya Maombi. Usiku wa Nguvu ya Maombi. Mahali ni Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Yaani pale Malamba mwisho kuna bango letu limeandikwa Kanisa la Maombi au Kanisa la Rehoboth, Maombi ni Dawa, kwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unawezaje kufika? Ikiwa unatoka mahali popote, basi Mbezi ni alama rahisi ya kuweza kukuelekezea. Unaweza ukafika Mbezi mwisho ukapanda bajaji zinazoenda Malamba Mawili. Ikumbuka kwamba wale wengine mnaotoka sehemu zingine, njia rahisi unaweza kupita njia ya Kinyerezi. Njia ya Kinyerezi inaelekea Malamba Mawili. Mwambie konda au mwambie mtu ambaye amekupakiza, au kama unatumia chombo chako binafsi, kuna sehemu wanaita Malamba Mwisho. Ukifika hapo Malamba Mwisho kuna bango letu la kanisa limeandikwa Kanisa la Rehobothi, neno kwa maombi au maombi ni dawa, kwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Bodaboda wote wanatufahamu na wale wote ambao wako mahali pale wanaelewa mahali tulipo. Unaweza kufuata lile bango linaelekeza kanisa linakopatikana. Na kwa wewe ambaye uko mbali, unaweza kujiunga nasi moja kwa moja siku ya mkesha, muda ukifika, kwa kuingia YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Mkesha wetu utakuwa live kabisa, utaweza kufuatilia na Mungu atakubariki. Muda wa kuanza mkesha ni saa 3 kamili usiku mpaka saa 11 asubuhi. Ni mkesha wa usiku mzima. Kutakuwa kuna mambo mengi, kuna waimbaji, kuna vipindi mbalimbali, lakini zaidi sana tutakuwa na muda wa faragha wa kuomba. Unatamani kuomba, unasikia kuomba, unatamani ufunguliwe, unatamani umuone Mungu zaidi, ulikuwa umepungukiwa nguvu za kuomba, unatamani bubujiko lako lirejee, nguvu za Roho Mtakatifu zikushukie kwa upya, ujazwe na Roho, unatamani kumrudia Mungu. Karibu, karibu kwenye mkesha huo, utamuona Mungu. Utamuona Mungu, naamini Mungu atakusaidia na nguvu ya maombi itaonekana. Leta wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Mimi hapa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa nitakuwepo kwa ajili ya kukuombea, na Yesu mtenda miujiza atakufungua kabisa. Fika bila kukosa. Umetamani kuona na mimi, umetamani tuombe pamoja, basi mkesha huu utakuwa ni mkesha wako. Mkesha huu utakuwa ni mkesha wa majibu yako. Jitahidi Mungu akupe neema ufike kabisa kabisa. Yaani panga muda wako kwamba nimeamua kwenda kwenye mkesha, nimeamua kwenda kwenye mkesha. Tunakesha mpaka asubuhi, na asubuhi usafiri upo mwingi, utaweza kufika kwenye majukumu yako ya kila siku na Mungu atakuhudumia sana sana sana. Nimekuwekea namba ya simu kwa msaada zaidi wa maelekezo jinsi ya kufika. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zinazoonekana kwenye skrini yako. Kumbuka mkesha wetu ni Ijumaa hii, usipange kukosa. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na wakati mzuri.